Alisema ya kwamba Wakenya support government. If you support government, government has a good agenda like SHA, it has housing, lakini nyinyi wa Kenya ndio hamsupport. Mkisupport basi watafanya kazi vizuri.
Swali ni hii. Nikune nikukune.
Yes.
Chukua simu kwanza alafu.
Hebu tuone mtazamaji anasema vipi. Hello Pepeta TV.
Hello.
Yes, mnazungumza na nani ukiwa maeneo gani?
Nazungumza na Liena.
Ehe. Yes.
Uko?
Hebu songa mbali na TV.
Aha.
Ndio tuweze kuzungumza vizuri.
Oh, sasa nimetoka.
Songa mbali kidogo. Haya, na hapo nakupata vizuri. Unasema tunazungumza na nani ukiwa maeneo gani?
Unaongea na Jane.
Jen
Niko Githurai.
kutoka Githurai.
Eh.
Githurai mnasema vipi wa viongozi ambao wamewachagua wanafanya vizuri ama wanalegelegea?
Ah, nalegea hayo.
Tuanze na gavana. Githurai iko kaunti gani? Iko Nairobi County ama Kiambu County? Kiambu Wamatangi wanafanya kazi ama la?
Wanafanya,
Ehe.
lakini kuna vile wanalegelegea kidogo.
Na pale Githurai sijui ni Githurai 44 pale, wewe ni upande wa Mwafrika ama
Mimi ni Mwafrika.
MP Mwafrika? Anafanya kazi ama vipi?
Hati wanafanya.
Anafanya kazi.
Eh,
Utamrudisha 2027?
tutaona hiyo muda wakati ikifika tutaangalia.
Haya, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza?
Wafanye kazi, hatutaki siasa.
Hamtaki siasa, kazi, hakuna siasa.
Eh.
Tunashukuru sana kwa simu yako.
Haya, asante.
Salimia watu wa Githurai, waambie Pepeta TV tunatamba kutamba.
Haya.
Da, tunashukuru.
Haya.
Haya. Mpenzi mtazamaji, huyo ni shabiki wetu kutoka maeneo ya Githurai 45, na nimekuambia kwamba Pepeta TV ni TV ambayo inakupatia nafasi wewe mtazamaji kupiga simu. Ni TV moja peke yake hapa nchini Kenya ambayo inaruhusu kupiga simu live na vile vile kutuma message. Nitumie rafa ama piga simu kwa nambari 072871 4232. Hebu tusikilize mwingine. Hello Pepeta TV.
Hello Pepeta.
Naam.
Nawapata Nakuru loud and clear.
Nakuru tuko shwari?
Shwari kabisa.
Naam, na yule Susan Kihika anafanya kazi?
Ah, Kihika ndiye ameingia sasa Nakuru, tunajua alikuwa majuu kidogo.
Naam.
Na kazi ilikuwa imesimama simama.
Alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini majuu? Alienda kufanya nini majuu?
Tunajua mambo yake.
Anaacha watu, mbona anatuacha machini?
Huko. Ground ni current.
Aya, wewe unasema vipi kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza?
Ah, serikali inang'ang'ana kidogo juu hata inaona mambo ya affordable housing si mbaya. Nimeona pia huku Nakuru ziko but ingine sijapewa.
Aya, na watu wanasema ya kwamba yule ambaye ako kwa serikali ya Kenya Kwanza 2027 hatarudia hiyo kiti. Unakubaliana nalo?
Hiyo sasa ni ngumu kujua, si nyinyi mnamjua huyo mjamaa mzuri.
Sasa unasema pia hata Kihika hatarudia?
Ah, hakika akiendelea na kazi mzuri atarudi, lakini akiendelea kulala hiyo ni nyumbani direct.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa kupiga simu hapa Pepeta TV. Waambie watu wa Nakuru tuko ngangari ngunguri.
Ah, Nakuru tuko ndani kabisa.
Tunashukuru sana. Aya, mpenzi mtazamaji, huyo ni shabiki wetu vile vile kutoka maeneo ya Nakuru. Angalia Pepeta TV tunatamba. Tumekuwa Nakuru, Kiambu, tumekuwa Nairobi, Westland, yani kila mahali. Tunaona simu nyingine. Hello Pepeta TV. Aha, tumempoteza, piga tena. Mheshimiwa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Alice Wahome ambaye alikuwa anasema Wakenya mpatie support. Patia support serikali ifanye kazi.
Swali ndio hii.
Wewe uko na njaa, hujakula, utasapoti mtu?
Naam. Ehe.
Uko na nguvu ya kusapoti? Serikali ya William Ruto imetudisappoint.
Naam.
Because how? William Ruto alikuja watu wakiwa na matumaini. Hakuna serikali watu wamekuwa disappointed. Sababu sisi ni watu wa ground kama serikali ya William Ruto. Watu walikuwa na my expectations kubwa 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 kubwa. If William angetengeneza environment nzuri, economical environment, watu waweze kupata chakula yao.
Yes.
One thing anapenda Wakenya wetu. Wakenya wetu wanajituma sana. They are hard working people.
Ehe.
Hard working people. I have traveled to all over the world.
Ehe.
Nimeenda nchi nyingi sana.
Yes.
Kama Tanzania hao wanatuambia kuhusu sijui nyefu nyefu.
Eh.
Hawa watu ni walezi. Watu wanyonge. Wanaamuka saa 5.
Eh.
Ukombe na Wakenya. Kenyans are hard working. Watu wanatudisappoint Kenyans ni politicians. Ruto kama ange prepare the ground, lakini Harrison bana anaongea hapo.
Ehe.
Hao wanatafutia matumbo zao. Ruto angetengeneza environment nzuri, economy. Sisi hatuna haja, hatuna shida, hatuna haja na wao. Aweke economy vizuri, environment iwe nzuri, uchumi uwe mzuri, kuwe na amani, watu waache kuwa wanauawa uawa.
Yes.
Wakenya wawe na freedom kama ile ya Kibaki alikuwa nayo na ya Uhuru.
Ehe.
Tunge support. Lakini wewe support mtu ambaye anakuteka nyara. Una support mtu ambaye amekufanya uko njaa. Unasikia billions zimepigwa, 6 billions zimeenda. Na hapa kuna mtu amelala njaa. Surely utaamka useme hawa watu ni wazuri. Tunapinga tena, tutapinga kabisa.
Mheshimiwa, wacha nisome harafa hapa. Anasema ni Kevo kutoka Kiambu, ukiwa ndani ya serikali ni one term. Ah, huyo ni Kevo kutoka maeneo ya Kiambu. Anasema ukiwa ndani ya serikali ni one term.
Nakubaliana naye. Mimi nataka hata kuna kitu nataka sema hapa.
Ehe.
Wakenya, tafadhali Wakenya wenzangu, sasa tuache ile ujinga tumekuwa nao hapo nyuma nyuma. Kwamba tunapewa pesa, mtu anatufinyilia, anatuibia pesa, anaingiza kwa mfuko wa kulia, akija kwa kampeni, anatoa na mfuko wa kushoto anatupatia.
Ehe. Eh.
Hiyo tunakataa. Kitu kingine nataka niambie Wakenya, tafadhali sana tushikane pamoja.
Ehe.
Yeyote ambaye ameenda term more than one.
Eh.
Huyu mtu hata kama alifanya ama hajafanya, home nyumbani.
Nyumbani.
Kama vile mwingine amesema hapa, mtu yote atakaye kuja na chama ya UDA,
Ehe. Eh. Eh, UDA aende nyumbani.
aende nyumbani. Sasa hii Ruto hata kuja na UDA, muwe careful. Ngozi ya kondoo anakuja na chama kingine tofauti ambayo imetolewa, chama ya UDA imeharibika, wheelbarrow haitakikani tena, imetoboka. Atakuja chama kingine tofauti ambayo imechifunika pale, imechifunika. Ameibrand brand, ameweka maua. Amekuja na chama ya flower party. Mjipange, flower party is coming.
Mheshimiwa, chama gani nzuri saa hii Kenya?
Hakuna chama mzuri. Hakuna chama mzuri. Chama ni mtu, mtu ni chama.
Wewe Producer, hebu tuweke hiyo Alice Wahome tuone alizungumza vipi.
Hakuna chama.
Always been with us. He has remained our Ebenezer. And that is because of the prayers of the faithful people, especially the women who have been interceding on behalf of the nation.
Women pray, things happen. When women pray, something changes. When women pray, things move. And it's not business as usual when women pray. When women prayed in Kenya in 2022, we had a peaceful election and peaceful transition.
A good project like SHA, like housing, can be made to look so bad by negative politics. And nobody is saying that things are perfect. What we are saying, can we rebuild and help the nation and the government and the president and his teams to deliver?
Na mheshimiwa, umeweza kusikiliza hao wamezungumza. Wewe maoni yako ni gani?
Mwingine amesema when women pray.
Yes.
The Bible says men ought to pray, not women.
When women pray, things will.
Women does not lead. First of all, na correct. See, we are preachers.
Hey.
Msiwe mnaingilia kitu ambacho si yako. Haya, piga siasa. It when women pray.
Eh.
Women doesn't pray.
Ah.
Men pray. Yesu alipoenda kwa Yesu alikuwa mwanamke. Haya, Yesu alipoenda kwa maombi ya mlima, alienda na nani?
Eh.
John, James and alienda na women.
Lakini Ruth pia walikuwa wanaomba.
Ruth gani? Wako wapi? Waliomba wapi?
Ruth waliomba,
Ruth mwenye alikuwa amekataliwa kana kimya anatoroka, aliomba wapi?
Sara akaomba ukampea mtoto.
Sara aliomba wapi? Sara hakuomba. Sara aliomba wapi? Aliomba ni Abraham. Nani alikutana, soma Biblia, nani alikutana na malaika? Ni Abraham.
Naomi waliomba.
Naomi aliomba wapi? Hakuna kitu aliomba. When men pray, not women. Yesu alikuwa man. Hiyo ni ya kwanza. You want to correct women of Kenya, please. You don't know how to pray. Men ought to pray. The Bible says that men ought to pray.
Bible sema kwamba women ought to pray.
But Mungu ni wa wote.
Ni wote, lakini there must be a leader.
Mungu ni wa wote.
There must be a leader. Mungu ni wa wote, lakini who is a leader? Ndio maana sometimes anasemaga mara nyingi unaonaga, I'm sorry to say this, unapataka wamama wengine hapo wamedivorce mabwana zao, wanakimbia kwenda kwa mapastors.
But is it acceptable?
You divorce your husband uende kwa pastor?
Yes.
Pastor wa nani? You are a divorcee kwanza, wewe hutaki kuongozwa. Unataka bwana wako ukalie bwana wako amekataa, utaongoza nani huko na wanaume? No, tusiende hapo bwana. Hiyo story. Rudi hapa kwa mambo ya hiyo kusema kama hiyo mambo ya Esther Wahome hiyo ndio wanaongea.
Haya,
Sisi Wakenya tuko tayari kusupport serikali. Hatuna shida.
Anasema mpango mzuri kama SHA.
SHA gani? SHA mimi, SHA gani mimi nilikuwa kwa NHIF. I had 100 and something thousand. Wakati tuliingia kwa SHA, we expected kwamba hiyo pesa kuwa shifted kutoka kwa NHIF ikuja wapi? SHA. Do you imagine nilipata nienda kutibiwa nikaambiwa hakuna kitu. Hii 120 yangu ilienda wapi? SHA imekula watu wanalia bwana.
Nimepata hapa Rafa, nimepata hapa ujumbe na hajasema jina. Ningependa useme jina na uko maeneo gani. Anasema, anacheka anasema haha, show iko safi. But DCP is not a chama. That is only for Wamunyoro. Alafu Ruto 10 bila break. Nakubaliana na yeye?
Huyu ni yeye.
10 bila break.
Sawa, amepewa chakula. Unajua natembea kama unakula. Sasa hiyo ukitukugusa kugusa kinatembea ni chungwa kuhusu Ruto watakuua. Kwa sababu wanakula. Lakini mwenye ako na njaa atasema 10 kule break. Alafu mwambie huyu ameandika hivyo, my brother with my sister. Thank you, but kura yako ni moja.
Lakini labda kuna watu kama hawa.
Hakuna wangapi?
Kama mamilioni hivi.
Sasa hiyo umepokea simu ngapi hapo? Wengi wako against Ruto.
Hii mambo ya DCP tunaongelea kesho.
Hii chama ya DCP.
Tutaongelea kesho DCP, UDA, ODM, tuongelee mambo ya chama kesho.
Hiyo DCP hiyo ni chama ya kukula hiyo, kuna chama hapo.
Aya, tu haraka haraka tu kwa sababu producer ananiambia muda umeyoyoma. Natembeya jana aliweza kuambia idara ya EACC that wasikubali kutumika na serikali, wa stick kwa kazi yao ambayo ni kupambana na ufisadi. Wewe unakubaliana na hiyo? Unakubaliana na Natembeya EACC inafanya kazi na serikali?
Natembeya is one of the leader ambao mimi huwa nampenda na namuenzi. Ni mtu ambaye anaongea moyo wake kama mimi.
Yes.
Watu kama mimi napenda. Mimi naongea roho yangu na moyo wangu na mawazo yangu. Na mimi siogopagi kwa sababu kuna kitu moja najua, kama ni kifo, mahali Mungu amekuandikia utakufia, utakufia hapo.
Kweli.
So, Natembeya anaongea ukweli. EACC wanatumia vibaya sana. Sisi watu wa ground, hata mimi niko na evidence ambazo nimejua watu kadhaa ambao walikuwa wamepora pesa na wakaenda huko wakahongana. Mtu ameiba 400 million, anapeana 40 million na kesi yake anafutwa. EACC iko kwa biashara.
Kweli.
Haiko katika hali ya uhaki. Kama banda kushika mnatembea, kitu cha kwanza mnafanya investigation. Mnakuwa na concrete evidence.
Yes.
Mtu anashikwa, anapelekwa kotini, mna table evidence. Mtu anafungwa. Lakini ya PR ya kutisha Natembeya wapatie chakula. EACC hata wako na njaa. Wanakutisha keke keke unapewa chakula. Hiyo unapewa chakula. Wamekuwa kama maaskari wetu hapa, ni mtu mmoja polisi mmoja amenishika hapa Jogoo Road. Kumuuliza bwana nini, wewe utatoa 2000. Nikamwambia 2000 fanya makosa gani? Mkubwa wetu ametutuma leo to raise pesa fulani. So kwa mbini yote lazima tu raise.
Hey.
Ma traffic police wana raise pesa kwa watu. Mpaka leo ukiangalia tukitembea kwa barabara utapata ako na ka notebook na kalamu. Kila gari natoa anaandikisha. Hii imeshinda ACC imeshinda kwa kufanya. Wanaposumbua Natembeya ambaye anafanya maendeleo. Potelea mbali bwana.
Hebu producer tupatie ile sauti ya Natembeya akizungumza maneno ya EACC.
Lakini ukienda msikitini, uliza nafsi yako ione kwamba unahukumu mtu ambaye ako na haki ama hana haki, ametenda mabaya ama hajatenda mabaya, ni propaganda ama ni vita ya siasa, si ndio? Kule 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 kwa EACC kule ndio mimi namwambia, I'm challenging you. Ukiona kwamba kuna makosa Natembeya alifanya, proceed with your work. Lakini kama ni njama, maana tukikuwa pale kulikuwa na simu inatoka State House inakuja pale. Wale jamaa ukiandika simu anaamka, yes your excellency, yes sir, anaenda kula anaongea anarudi. Anaenda kula anaongea anarudi. I am being persecuted.
Mheshimiwa, umeweza kutazama Natembeya anaongea kwa uchungu sana.
Na siko uchungu. Natembeya na ukweli. Kama kuna mtu mimi napenda kusema naongea ukweli na hana ubaya.
Naam.
Wacha Wamunyoro. Wamunyoro ni chameleon.
Nasemaga truthful man. Mimi simchukii mwenyewe, nampenda, ni Mkenya kama mimi, lakini Chameleone. But huyu jamaa anaongea ukweli.
Yes.
Kwa nini watu wote ambao wanapinga president na serikali yake wanakamatwa? Na kwa nini watu ambao, jiuliza Wakenya, mimi nasema Wakenya wajinga walisha Kenya.
Yes.
Mbona watu ambao wako saidia Ruto na timu yake hawajaikamatwa? Mbona mtu akipigwa? Sababu Ruto angefurahia na timu yake kwamba anakuwa criticized. A strong leader. How do you build a strong leader? Is a leader who allows people to criticize him. Hata mimi kama mimi ni kiongozi, napenda, mimi ni mwanasiasa na mimi ni mhubiri.
Yes.
I don't hide. Napendaga hata washirika wani criticize, wanisaidie kujua I am not perfect.
Yes.
I'm a human being. But Ruto yeye kama president wetu anataka awe perfect. Mr. President, you're not perfect. You are a human being like us. Yeah, so allow people to criticize you. Na wewe unajua wanapo criticize hata wewe unaangalia yenyewe. Kuna wengine anaongea ukweli. Kama anatembea, huyu jamaa si anaongea na machungu. Anaongea ukweli. Kwa sababu haiwezekani utumie institution ambayo is independent institutions kufinyilia watu wengine.
Kweli.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja hapa. Malipo si mbinguni.
Ni hapa hapa.
Hapa hapa duniani. Hata hawa rais wote wanatuongoza wote.
Naam.
Waulize Ali Bashir ako wapi saa hii? Ako wapi saa hii? Kwa sababu alifinyilia watu. Kama you are a leader, Mungu kama nilikuwa naambia watu juzi kwa kanisa. Mimi sio mkubwa kualiko, I am one among you. Ni Mungu amenipatia ka opportunity to become your leader.
Yes.
Kwanza ili uongozi wetu ya kanisa hiyo ni forever mpaka ukufe. Hii ya William Ruto yeye ni ya muda mfupi, kama atamanage hata jioni kama akimanage jioni akimanage 10 au wanaongea kama bia break ni wamepewa shilingi 50 hapo. Kwa sababu unajua kwa nasema hivyo. Hapa hivi naweza kusema hivyo. Sisi wa Kenya ndio tunachagua kiongozi.
Kiongozi, yeah.
Na kitu ambacho hao viongozi wanakosa kuelewa, wanakosa kuelewa kwamba sisi ndio mabosi wao. Mimi ni bosi wa Ruto. Mimi ni bosi wa kina Kimani Ichung'wah.
Yes.
Mimi ni bosi wa kila mtu. Kwa sababu mimi ndio naenda na kura yangu nasema wewe kuwa preso.
President.
Nikienda pale niseme wewe si preso, utakuwa? Hautakuwa. Na this time round tunataka tupige kura na tulinde kura. Hutatuibia hata kama wewe ni nani, hata kama ni Raila. Hutatuibia.
Anasema arafa moja hapa. Huyu ni mwanasiasa anajulikana kama Tom Chacha ambaye anawania wakilishi wadi MCA kule Masaba, kule Migori County.
Juzi nimeongea kilipu ikafika nyumbani, watu wa nyumbani wakasema bwana, wachana na hii kiti ya MCA, tukuje MP.
Kuja MP.
Kuje MP kwa sababu maono uko nayo ni makubwa ya MP. Tutoe huyo na MP anatusumbua hapa na clanism.
Ama utaenda kwa MP, unaona vipi?
Wanasema najua si mimi siwezi sema, wananchi watasema.
Ground. Ground nasema Tom.
Wakisema tuna kwa sababu wao ndio wakubwa wangu. Mimi si kama hao viongozi wengine akina hao wanataka kujifanya kama hao ndio wakubwa.
Kweli.
Mimi natambua kwamba viongozi ndio wakubwa. Hata kanisani nikisema kuhubiri, naambia watu nashukuru kwa sababu mmekuja. Bila nyinyi singelihubiri injili. So viongozi hao sisi hao wananchi ndio wakubwa wangu. Wakiniambia Chacha, tumeona wewe unatosha kuwa MP. Mimi nitaenda MP. Na ile chama wataniambia, ndio maana nikwambia mimi sijui sitaki cha kujua chama ya chama. Na sasa hata na kiatu nasema kiatu, wanasema kiatu, hata independent nichaguliwe.
Haya, niko na arafa hapa mbili, nitasoma kutoka Kitale na vile vile na wacha nichukue simu tu haraka haraka, alafu naona producer ananiambia muda umeyoyoma. Hello Pepeta TV.
Pole.
Ni kama tumempoteza. Wacha nisome arafa haraka haraka. Anasema nawaambia ukweli, watu wote wa serikali wote 2027 ni nyumbani juu hawajui ground inasemaje.
Alright.
Achasema jina huyo na mahali penye anatoka.
Alright. Sema jina bwana.
Haya, anapiga simu tena huyu. Hello Pepeta TV.
Halo.
Yes, nazungumza na nani kutoka maeneo gani?
Nazungumza na Ruben, hebu uliza hiyo mwadhiri.
Ehe.
Yeye ndio alikuwa ni maombi. Sasa hii wanalia nini? Na yeye alikuwa amesema ni maombi, maombi, wakaingiza watu hii kitu. Hawa ndio watakao
Yes.
watoke juu.
Ehe. Simu yako inasumbua kidogo, lakini tumepata kidogo tu. Simu yako inasumbua kidogo, lakini tunapata. Simu yako ni kama ni network ndio inasumbua, lakini tumepata ujumbe. Anasema niulize huyu mheshimiwa, amesema ni mhubiri.
Mheshimiwa.
Hawa ndio walikuwa wanaombea Ruto kuingia kwenye kiti. Je, sasa mtafanyaje?
Mimi nitaongea wazi.
Mimi sifichi. Mimi na sifichi. Si kwa sababu sikuficha. Sikukuwa upande wa Ruto. Mimi nilikuwa upande mwingine huu. Na miaka yangu yote mimi nimekuwa na sifichi.
Umekuwa ODM.
Umekuwa ODM. Mimi nimekuwa ODM. Hata wakati wa Ruto akiita wahubiri, mimi sikuwa naendaga. Na mimi nilikuwa nawaambia wahubiri Ruto atatuosha.
Ungali ODM?
Sasa hii ni bado nasema. Sasa hii niko sasa nafikiria watu wangu waniambie. Na wajua watu wangu waniambie. Ukweli wa Mungu mimi nimeanza kupiga kura 2002. Kura yangu ya Kibaki ya kwanza nilipiga Kibaki akiingia. Sijawahi piga nje ya ODM. Hata Mungu anajua. Nimekuwa Raila amekuwa kiongozi wangu, napigia kura. Kwa sababu gani? Mimi sipigagi kura kwa sababu napiga. Ni kama kusupport game. Support game kwa sababu na support, labda na support si Manchester United. Siku moja niliita hapa kwa kipindi yenu mnasema Pepeta Viwanjani kwambie. Mimi na support timu kwa sababu fulani. Kwa mfano kama Chelsea ndio timu yangu.
Yes.
Na support sababu gani? Chelsea ndio timu ilitambua vipawa vya Waafrika ya kwanza. Manchester United iko na jina mbaya, Red Devil. Shetani mwekundu, una support shetani. Tuachie hapo.
Nasoma
Turudi kwanza kwa hiyo yako yosema sisi. Mimi sikuwahi support Ruto kwa sababu Ruto aliita wachungaji akawaambia ameweka memorandum of understanding. Akawaambia vizuri kwamba kwa serikali yake wabishop wawili watapewa minister, CS, na wengine watapewa PS, watalindwa, wachungaji watalindwa, makanisa yatalindwa.
Yes.
Ni kwa serikali ya Ruto wachungaji wamekamatwa, wamekuwa makanisa zimekuwa revoked, na aliwaambia. So mimi sikuwahi kuwa pande wa Ruto, hata mikutano walioita mimi sikukuwa huko, hata walipoimba ni maombi sio uchawi, mimi sikukuwa huko. My brother, tafadhali sana nielewe, mimi nimekuwa mtu wa ODM miaka hiyo yote. Saa hii tu ndo nangojea wananchi wangu waniambie. Wakisema pia nirudi ODM, nitarudi. Lakini wakisema nirudi UDA, sirudi.
Lakini ODM iko ndani ya serikali. ODM na UDA ni same.
Ni sawa tu. Sasa ndio maana nimesema saa hii niko nje nangojea wananchi wangu waniambie.
Nasoma rafa hii, anasema sasa ni Nelly kutoka Kitale, Ruto anaenda nyumbani mapema.
Thank you.
Natembea, Mungu akubariki kwa kazi nzuri umefanya.
Oh, hapo ni Kitale.
Huyu ni Nelly kutoka Kitale, Trans Nzoia County. Pepeta TV inashika huko mambo.
Kenya mzima.
Yani tunatamba kutamba. Mheshimiwa, ninaona muda unakimbia sana.
Hii show imekuwa nzuri bwana.
Nitakualika tena. Utakuwa unakuja tunazungumza mambo.
Takuja. Takuja.
Yeah, tunazungumza mambo. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tuna mwalika huyu mwanasiasa Tom Chacha ambaye anawania kiti cha MCA kule Masaba Ward kule Kuria West.
Migori County.
Migori County.
Najua watu hawajui kule uko wapi.
Na
Nataka nipate kiti pia nitetee watu wangu minority.
Na yenyewe
Tumefinyiliwa sana. Naona kama Kindiki anaenda kuongea huko wapi huko alienda kuongea? North Eastern.
Yes.
Hao wanasemaga pia ni minority. Lakini wao wanajaliwa, wanapewa vitambulisho. Sisi hapa sasa hiyo Ruto ameruhusu vitambulisho wapatiwe. Sisi pia huko tunasumbuliwa sana. Hatupewi vitambulisho tunapewa kwenye Tanzania. So hata sisi hatukumbukwi. Hiyo ndio kitu nataka nitetee.
Na nyinyi ni minority.
Ni minority. Na kuna
Mnapiga 200,000.
Ah, tu bana bana. Acha madharau bwana. Acha madharau. Tuko 1.2 million.
Ah, bana.
1.2 million.
Uongo.
Wakuria 1.2 million. Wacha madharau bwana. Wasi sisi ni wanubi.
Mpenzi mtazamaji, producer anasema tukomea hapo kwa sasa. Jina langu ni Haron Mulati, tupatane hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kesho asubuhi tutakuwa hapa na mgeni vile vile, atakuwa tunakuwa tunachambua mengi zaidi. Mara ya mwisho tu, siku ya mwisho, muda wa mwisho tu labda ya mwisho tu kuambia wa Kenya.
Wakenya, mimi nataka niwaombe kitu kimoja. Tafadhali tunapofunga kipindi hiki, tazama Pepeta TV, iko na mambo mazuri, vipindi vizuri. Jambo la pili, wa Kenya, tafadhali mtu yeyote ambaye hakufanya maendeleo, hata kama
Naam.